Wanyenyekevu. Hata Mungu leo akutumie kufufua wafu, lakini ukitaka kuchukua nafasi ya Mungu atakuua. Ndivyo alivyo. Na anasema ndipo mtakapojua kwamba mimi ni Mungu mwenye wivu. Kwa nini? Kwa sababu mimi kama nabii nasimama kama nabii. Anapokuja Mungu lazima niwe ninyenyekee kwake, nianze kusikia habari mpya kwake, maana yeye anazo mpya kila siku. Kwa hiyo nafsi inapokuwa imetekwa, nafsi ya mtu inapokuwa imetekwa, haleluya, nafsi inapokuwa imetekwa haiwezi kufundishika. Nafsi inapokuwa imekombolewa ni rahisi kufundishika. Ni rahisi kufundishika. Na wewe unapokuwa umekombolewa nafsi, tamani Mungu aweke neno lake ndani yako. Lile neno litakusaidia. Unajua neno la Mungu kwenye moyo wa mwanadamu kazi yake kubwa ni nini? Ni sawa sawa. Hebu niambie, kama benki ya CRDB, NMB, Barclays wataacha milango wazi kwenye safe mlangoni na hakuna walinzi, si tutajichotea? Ha? Kwa shetani leo huwa anakuja kuchukua vitu kwa Wakristo kirahisi sana, kwa sababu hakuna neno. Haleluya. Hakuna nini? Hakuna neno. Hamna naye piga picha kamera. Hamna. Haleluya. Shetani leo, yani unajua mimi ni nabii nilipo hapa nimebeba hazina za vitu vya mbinguni. Haleluya. Wewe ulipo hapo, wewe Mkristo umebeba hazina, haleluya, za vitu vya mbinguni. Vile vitu shetani anavihitaji ili awape walio wake. Haleluya. Mungu anaposema mimi ni Mungu nimekupa pete za mamlaka, shetani anachokifanya atafuti kitu kingine, anatafuta pete. Ndio. Kwa hiyo kama wewe ulinzi wako uko mdogo, anaweza akaingia kwako wakati wowote, akafanya kitu chochote, dakika yoyote, sekunde yoyote. Haleluya. Akafanya uharibifu mkubwa kuliko unavyofikiri. Kwa nini? Kwa sababu ni nyumba inakuwa ina rasilimali za kutosha, alafu huyo mtu mwenye hizo rasilimali za Mungu za kutosha anakuwa hajitambui kwamba yeye amebeba vitu vya Mungu ndani yake. Shetani anapokuja kuona kwamba ndani ya mama fulani kuna vitu vya Mungu vya thamani, na vitu hivi mimi ndivyo ninavyovitafuta, atakachokifanya ili akupate, anaweza akakutupia pepo la uongo. Wakati wewe unazungumza uongo kwa mama fulani, yeye anachota hazina ya Mungu kwako. Kwa hiyo wachungaji wengi, watumishi wa Mungu wengi walifika mahala wakafungua milango wakati wao wamebeba hazina ya Mungu, wamebeba sanduku la agano, na Freemason nao wanatafuta sanduku la agano wakagawe misikitini.
Sasa watalipata wapi sanduku la agano? Lazima wawatafute waliobeba agano. Haleluya. Wakiwatafuta waliobeba agano, watajifanya kama wao wana urafiki na watu waliobeba agano. Kumbe wao wanachotafuta ni namna ya kumiliki mwenye agano. Akishashuka chini akiwa mpumbavu, wachukue sehemu ya Mungu, waache aibu ndani yake. Na ndio maana unakuta kwenye kanisa la kwanza waliokuwa wanamwabudu Dagon, Biblia inasema waliingia wakaiba sanduku la. Kwa nini waliiba sanduku la agano? Kwa sababu walikuwa wanajua ndani ya sanduku la agano pana kinara cha dhahabu, pana meza ya maonyesho, iko fimbo ya miujiza ya Haruni. Haleluya, glory. Haleluya kanisa. Haleluya watu wa Mungu. Ndani ya sanduku la agano. Sasa wakaanza kulitafuta sanduku, wapi watalipata? Hawakwenda kuiba boksi la chakula, waliiba sanduku lililoshehena baraka. Kwa hiyo mimi mwenzako hata nisiposoma Biblia, najua Biblia iko ndani kwenye moyo wangu, na ndio maana sipati shida. Wao walipoona kwamba wakati umefika wa kwenda kuchukua baraka ndani ya kanisa, walifanya urafiki na Waisraeli. Waisraeli wakiwa wanajua kwamba hawa watu wamekuja kutaka urafiki wa kweli, kumbe wao walichokuwa wanatafuta ni kitu cha thamani cha Mungu. Waisraeli walikuwa wamekizoea. Hata leo wanaweza wakaja watu wengi hapa, lakini 16 wakawa ni akina Delila. Mwende kwa Mpanji mjue asili ya nguvu zake. Wao watajifanya kuwa rafiki na wewe ili wanipate mimi, sababu wanajua ili uwe karibu na nabii, kama ni mama lazima uwe karibu na mama mtumishi. Ili uwe karibu na nabii, kama ni binti lazima uwe na praise au na watoto wa nyumbani kwa mtumishi. Na kama ni watu wengine, ili uwe karibu na nabii lazima utafute katibu yuko wapi, Kalile yuko wapi, Jafari yuko wapi, na watu wengine. Ataanza kufanya urafiki na Jafari, ataanza kufanya urafiki na Kalile. Sasa ajabu ni kwamba utakapomwambia Mungu, ninaomba unifunulie moyo wa huyu mtu yukoje, utakimbia. Haleluya. Utafanya nini? Kwa nini utakimbia? Kwa sababu Mungu atakwenda kwa nje, atakuwa amepaka mafuta, amevaa kitenge, amependeza, ameenda saluni, amepaka poda, lakini kwa ndani ana moyo mchafu kuliko takataka, choo cha walevi wa pombe za kienyeji. Ndani wanachokitaka ni nini? Anachokitaka shetani ni kile wewe ambacho umekizoea, kwamba nataka niende nikaataki vitu fulani kwa nabii. Ili niwe karibu na nabii, lazima nikubali kuwa karibu na dereva wa nabii, mtumishi Brown. Kwa kwa cross pale. Lakini kumbe ndani yake anataka kupata kuiba za vitu vya Mungu vya zamani. Kama benki hawataweka walinzi benki, Milango ya benki iko wazi, kwenye kasiki hawajafunga milango. Kila mmoja hapa atatoka na lambo kwenda kuchukua. Kwa nini? Kwa sababu meneja wa benki ni mzembe, haleluya, na bodi yake nzima hawajafunga milango, hawajaweka ulinzi kwenye benki. Mtumishi wa Mungu, unapokuwa umebeba vitu vya Mungu, kitu cha kwanza kuliko vyote, lazima ukubali kutengeneza mazingira ya kujilinda kabla hujalindwa. Haleluya. Haleluya kanisa. Haleluya Kristo. Haleluya glory. Haleluya glory. Kabla hawajakulinda akina Kalile na akina Michael, ni lazima wewe uliyebeba dhamana ya kwenda kufunua vitu vya serikali ya mbinguni ukubali kujilinda mwenyewe, kwa sababu unaweza ukalindwa usijilinde. Kwa hiyo mtu anapokuja ataanza kufikiria Nabii Mpanji ni yule wa mwaka jana, kumbe Nabii Mpanji wa Ijumaa leo ameshaporomoka kiimani. Kwa nini? Kwa sababu amelindwa, hajajilinda. Wana wa Israeli, wakati Mungu ameweka dhamana ya wao kuwa sehemu ya wabebaji wa agano, kuna mahali hawakulinda sanduku wakajisahau. Walishazoea meza ya maonyesho, walishazoea vitu ambavyo vilikuwa kwenye sanduku la agano. Maadui wakaenda wakaingia kwa siri, wakaiba. Walianza kupata shida na kuanza kukumbuka umuhimu wa sanduku wakati sanduku halipo. Ndipo wakaanza kumwomba Mungu sanduku lirejeshe. Mimi ninajua kuliko wewe unaofikiri. Na hata nikija nikuchekia hivi, ninajua vilivyo ndani yako. Inawezekana jana nilikuwa namwambia mtu mmoja. Nikamwambia adui yako mnunulie shati Mwanjelwa. Kwamba si fulani adui yangu. Yaani fulani adui yangu, na mimi najua yeye chanzo cha kuwa adui ni kwa sababu mimi nimesimama sawa sawa na Mungu. Haleluya. Yeye chanzo cha mimi kuwa adui yake ni kwa sababu mimi nimesimama niko sawa sawa. Nisingekuwa sawa sawa, alitaka animiliki kama alivyowamiliki. Sasa kwa sababu amenishindwa kama alivyomshindwa nabii, anakuwa anaanza kufanya vita. Aha. Na mnunulia kitenge. Nini? Kitenge ndio. Mwambie mwenzako, rafiki, mnunulie soda. Mnunulie soda adui yako. Nasema hivi, rafiki, mnunulie soda adui yako. Ndio dawa yake. Yaani ile soda atakuwa anakunywa, baadaye ile ile soda inaweza ikageuka kuwa viwembe tumboni. Mtu mmoja ananiambia, "Hey, rafiki yangu una moyo mpana. Kwa nini?" Au wapi? Nikasema rafiki, nitamnunulia maziwa. Atakuja kwangu, nitamwambia chukua maziwa kunywa. Na mimi nawapenda kule wanaotukana, alafu baadaye wanajirudi. Nawapenda kweli. Natukana, alafu baadaye wanatembea, unakutana kina Mwakitalu, Mwakituta, Mwakinani, nakutana. Ngoja nirudi. Ukifika na kugonga na gujuisi. Ninajua. Ninajua. Na shida kubwa ya watu ni kwamba Nabii anaweza akawa amebeba hazina ya Mungu. Nabii. Alafu kama mimi sijakubali kujilinda, Mama Rubani, hata ukinilinda haitakusaidia. Eh? Haita nini? Hata kama nitakuwa nimebeba vitu vya Mungu, ukiniheshimu kama mimi sijajiheshimu, wewe damu zero. Kazi bure kabisa. Kwa hiyo nini matokeo ya watu waliokuwa wanatembea na Mungu na leo hawana Mungu? Alafu unajua si wote walianza kuwa wachawi. Acha nikwambie kitu. Sio wote wahubiri walianza kuwa wachawi. Mungu alikuwa anawatumia kwa miujiza ya kutoa mapepo, baadaye wakachukua nafasi ya Mungu wakajikweza. Haleluya. Mungu baada ya kuchukua kile cha thamani alichokiweka ndani ya A akajua hana kitu tena cha Mungu, akaenda kuchukua kwa waganga wa kienyeji. Sasa juzi baada ya maombi, Mungu aliniambia acha nikuonyeshe wanapokwenda kuanguka. Wengine waliangukia kisogo, wengine kwenye ukuta mrefu waliporomoka. Akasema hivi ndivyo nitakavyokwenda kuwaporomosha wahubiri wa injili wachawi, Wakristo walio ndani ya makanisa wachawi, nitakwenda kuwapepeta na kuwaporomosha. Unajua, yaani mimi mnaziona hizi kelele ni za hila sana, kwa sababu hapa mnashangilia huku mawazo yanakwenda kwa fulani kama anakwenda kuporomoka. Haleluya. Tunakwenda, Mungu amesema baada ya maombi ya juzi, Mungu amenionyesha yuko mheshimiwa mmoja simtaji, alikuwa juu ya ukuta kama kozi 200, hapo ukuta block. Akasema angalia anapokwenda kuanguka. Anawaambia wenzake waganga kienyeji, jamani nishikeni nisianguke. Unaweza ukawa ni mtumishi wa Mungu, umembeba Mungu, alafu kwa kutokuwa na maarifa ukamilikiwa na watu watano, alafu Mungu asiwe rafiki yako tena. Mpango wa Mungu ni nini? Akikuita ukubali, yeye akumiliki na kukutawala, wewe utumike kwake kama sehemu ya baraka ili kumzalia Kristo matunda. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukawa umebeba vitu vya Mungu vingi, alafu Mungu akaanza kuchomoa kimoja kimoja, kwa sababu amekuona huna adabu. Kimoja kimoja. Siku zote mimi nasema naomba Mungu niwe mnyenyekevu sana. Mimi kama unaniona mkali, kweli mimi ni mkali kuliko unavyofikiri. Nafikiri unanijua. Mimi ni mkali. Ninapotaka kukuonya ili ubadilike, sababu ninaogopa nikikuonya mara sita kinachofuata utavunjika shingo. Sasa ninakuwa mkali ili walau ukiona ule ukali uanze kubadilika. Akina mama wengi Mungu aliweka huduma ya maombezi ndani yao, lakini baadaye milango ilikuwa wazi, milango ya kutokusamehe, milango ya kusemana na kusengenyana, milango ya kujifanya mimi niko juu zaidi ya Roho Mtakatifu. Sasa ile milango ilipofunguliwa, shetani alichokifanya alikuletea ujinga ili ujihesabie haki. Yeye alichokuwa anakitafuta achukue cha Mungu, alafu alipochukua cha Mungu akaenda kuwapa watu wake. Let me show you. Ngoja nionyeshe kitu.
Imani bila matendo imekufa. Bila matendo ifanya Yakobo. Si Yakobo, si Yohana. Yohana wa kwanza eh? Yakobo 2 ngapi? Yakobo 2:14. Biblia inasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Yakobo 2:14. Yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani